Lakini leo wanakufa Simba.
BabaLevo, sasa tugusie, kuna banda lako nimeliona Sabasaba. Hebu tuambie kwenye banda lako kuna nini pale?
Banda langu wapo Magic Builders International ambao wao ni ambao wanasambaza kitu kinaitwa White Skim Wall Putty, ambayo hii ni puti ambayo inatangulia kabla hujapaka rangi kwa ajili ya kuweza kukulinda rangi yako. Unajua mazingira tunaokaa hapa Dar es Salaam, hali ya hewa chumvi chumvi, unyevu unyevu, maji maji, unakuta ukuta unanyonya maji unaleta ndani. Ushawahi kuona ile ndani unakuta rangi inabanduka au inavimba? Yes. So hiyo ukitanguliza White Skim Wall Putty, hiyo kitu huwezi kuiona katika maisha yako na rangi inadumu kwa muda mrefu.
Sawa, BabaLevo, ile ni product ya kwako ama ni balozi tu umekuja kuwakilisha?
Yes, mimi ni balozi wa White Skim wa Magic Builders na tunawakilisha hiyo White Skim Wall Putty. Kwa hiyo nimewapa nafasi kwa ajili kama ambassador.
Okay, BabaLevo, mimi binafsi najua kwamba una ubalozi zaidi ya mbili. Wewe nyingine unazijua wewe. Kwa nini nimekuwa tu na balozi nyingine hazipo Sabasaba sizioni?
Kutokana na hali halisi Zamaradi alisema atatoa banda moja moja. So kwa banda langu nikasema niwape Magic Builders waweke, lakini ninao Sokabet ambao na wao pia walikuwa wanataka kuja kuweka, lakini ninao pia Club 71 au sio bana, na Castle Lounge na wao pia wanataka kuweka, lakini kwa sababu inabidi uachie nafasi na wasanii wengine pia wapate, so ikabidi niachie.
Okay, BabaLevo, juzi ulipata ubalozi pale Kibo pale. Ehe, na moja kati ya kauli ambayo ulisema kwamba Mwijaku aliwadharau sana, wadharau sana waandishi na kutoa kauli ukasema itabidi tumtenge. Leo pia alifanya press Mwijaku akaongea akasema kuna wasanii underground chipkiza wamepewa ubalozi wa kwenye chumba kimoja hivi kwa kupiga piga kelele. I think nahisi alijibu mapigo yako. Na bado nahisi hujakutana nayo hiyo. Tulishtuka tulivyosikia underground BabaLevo, kwa sababu tunajua kwenye muziki nayo unaelekea kuwa legendary.
Mimi kitu pekee ambacho naweza nikasema kuhusiana na Mwijaku, nimesema wazi alipata ajali na ajali ilishambulia kichwani. So nadhani kichwa ina matatizo. Yeah, kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi nimekuwa maarufu, yeye bado yuko kazula mimba. Au sio basi tunafanya hizi kazi, tuna enjoy Dar es Salaam hapa na mpaka leo tuna enjoy. Lakini pia mimi nafanya kazi kwenye media kubwa kuzidi ya kwao. Kwa ukiangalia katika link ya watu ambao wanafanya tafiti, au sio bana, Wasafi iko namba 1. Umeona bana. Sasa kwa hiyo labda anapaswa atulie tu.
Okay, kuna kitendo baada ya Diamond Platnumz kushindwa kuchukua tuzo ile BET, alikifanya Mwijaku cha kutaka watu waamke. Baadhi ya watu wengi sana wakalani kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Hivi kile kitendo BabaLevo kwako wewe umekionaje na umekichukulia vipi?
Mimi ni kitendo kile kimefanywa na Mwehu, kwa hiyo for me hakina effect yoyote, hakina impact yoyote. Mwijaku hana watu, hana nguvu yoyote kwenye nchi, hana nguvu yoyote kwenye jamii. Kwa hiyo hata akinya barabarani haishangazi, yani inakuwa ni jambo la kawaida tu. Yeah.
Okay, amapiano ni balaa kwa klabu ni hatari.
Mapiano ni noma, mapiano iligomewa kupigwa kwenye baadhi ya TV ikiwepo Wasafi, lakini imeenda mbali sana.
Hii inaashiria kitu gani kwako?
Natakiwa niachia mapiano zingine mbili na zote nimefanya na Rayvanny. Nilikuwa nasubiria gap hii ya malejendari kwanza wakina Alikiba, Diamond wapite ili upepo wangu uwe nitembee na upepo wangu mwenyewe. Kwa sababu hao wengine nawaweza kuamudu, wakina Neo Mitego, wakina nani ni wadogo wadogo.
Okay, tukija kwenye upande wa magari, magari unajua wamezua balaa sana sasa hivi baada ya kuonekana Diamond katoa kwenye container ile. Still bado wabongo akasema sio kweli used, likaja jingine pia na Jux naye tukamuona naye kafanya style ile ile, baadhi ya watu wakasema mwiga Diamond bana.
Mimi nadhani mtu akiiga kwa hela zake, Jux amenunua gari kali ya fedha nyingi. So mtu akiiga kwa hela zake, hiyo sio mbaya. Au sio bana? Uigaji mbaya ni ule wa kumkandamiza mwenzako, lakini mtu katoa hela kanunua, hiyo ina ubaya gani? Diamond amenunua magari na anaendelea kununua magari, au sio bana? Na tumemwambia aende Marekani afanye featuring na Wamarekani, na yuko anafanya featuring na Wamarekani, na atakuwa ni albamu ya kwanza ya msanii wa Tanzania kuwa na featuring nyingi za wasanii kutoka Marekani.
Okay, baada ya kukosa tuzo Diamond, kuna wengine walisema kwamba sijui amerudi kimya kimya hivi. Kuna plani yote ya mapokezi makubwa ya kumpokea Diamond wakati anarudi?
Vitu vingine inabidi viwe surprise. Hatuwezi kuvifanya kila kitu watu wajue, lakini kuna mambo makubwa yanakuja kwa ajili ya kuhakikisha album ya Diamond Platnumz inagonga katika level za juu kabisa. So kuna mambo mengi ambayo yamepangwa. Uongozi sasa hapo ni uongozi wa Diamond Platnumz ambao unaweza kuwazungumzia hayo. Sisi tunazungumzia yale ambayo tunaona yako kwenye level yetu.
Sawa. Msanii wako yupo yule. Nahisi kuna request nyingi za wasanii kutaka kuja kusimamiwa ama kuwashughulikia kazi zao BabaLevo. Hivi kuna nafasi nyingine ama kuna kitu gani kingine?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi kuwasimamia wasanii kwa sababu ya wasanii wengi wanakuwa hawajajipanga kusimamiwa. Kwa hiyo wanaanza kukupa ekaeka, unapata shida na nini, unaanza kuhangaika tena. So kwa mimi no, sasa hivi sihitaji msanii yoyote.
Sawa, ni kakake ndugu yake wa karibu na Shishi, naye pia yuko Sabasaba pale, tumekula ugali wake sana. Tulisikia kuna reception, shughuli kubwa inakuja baada ile ya ndoa. Kimya, lakini hadi sasa tuna
Inafanyika reception kubwa ya fedha nyingi, nadhani kwenye tarehe 29.
29 mwezi huu. Okay, BabaLevo, chochote kingine ambacho unataka kukizungumza kwenye Sabasaba, kwenye mashabiki wa Simba na Yanga leo?
Mimi niseme wazi, mashabiki wa Simba, jiandaeni kisaikolojia kwamba leo mnakufa, lakini pia watu ambao hawajafika kwenye mabanda wasanii wafike hapa kwa sababu pamechangamka, watu wanakuja kuonana na wasanii, lakini pia wanapata bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa na wasanii hao. Yes, yeah.
Mimi nikushukuru bwana BabaLevo.
Mimi mwenyewe nasema asante sana.